Ile timu badilisha. Yaani ule usajili mbovu ndugu yangu. Utakuja kubeti utamaliza hela zote za kwenye vibubu. Utakuja kufa na pressure. Ile timu sio. Timu kila siku inapigwa magoli bwana.
Sisi hatukatai kufungwa, si kufungwa kwetu ni kawaida.
Sasa kwa nini unakuwa na timu ambayo inafungwa bwana?
Ni kawaida. Yaani ni kawaida.
Yaani mimi tangu mwanzo nakwambia.
Sikiliza kwanza basi. Huyu ni rafiki yangu kitambo sana. Kama unavyomuona, my best friend ananibeba kwa kila jambo. Huyu rafiki yangu anaitwa Alex.
Nashukuru kufahamu na mimi pia kaka.
Karibu. Ah, wife ananipigia.
Mke wako bwana, msalimie, mwambie tupo huku bwana. Eti. Changamka mama, changamka, vitu kama hivyo tumie.
Yeah. Yes my dear wife. Siku imeenda vizuri sambamba na busu ulioniachia kabla sijaenda kazini. Nipe dakika 15 nitakuwa nisharudi nyumbani. Okay, sawa. Nitakuwa nyumbani. Nina zawadi yako.
Ndo anaongea mambo ya mke.
Achana naye,
Sawa.
Ah, achana naye.
tuendelee kula mambo.
Okay dear. Wife kanipigia simu, acha niwahi nyumbani.
Achana naye. Ni wewe nyumbani sasa hivi fanya nini na wewe sasa hivi?
Ushaanza mambo ya kishamba, kashaanza mambo mapema, watu wanaanza kufanya nini?
Ah, sasa hivi. Mapema yote.
Saa moja kweli, saa moja kweli. Kwanza tujaenjoy vizuri, hatujafanya vitu vyovyote ke.
Alafu mimi ndo kanifahamisha sasa hivi tu.
Sikia.
Sasa hivi
Ufalme sio kusikilizwa tu. Ufalme ni kusikiliza na kusikilizwa. Mwanamke umpendaye sio ubwege. Yaani mwanamke niliyemthamini na kumchagua nikampa kwa familia yangu, kwa nini nisimsikilize? Eti kuwahi nyumbani ni ubwege? Mimi sio mwanaume wa aina hiyo. Ni kweli mwanaume ni kichwa, lakini kichwa bila shingo kinaweza kikageuka. Acha nionekane bwege, mke si wa kwangu, familia ya kwangu, na nimemweka nyumbani sio mlinzi, bali ni wa kunisikiliza, kuheshimiana na kupendana. Wai nirudi saa 7 usiku, niondoke alfajiri. Nataka watoto waniite anko. Dada, jifunze kuachia waume za watu mapema wakarudi majumbani mwao. Ukishindwa kutulizwa, jitulize.
ongea nini huyu?
Achana naye bwana.
Ah, haya.
Mimi naondoka.
Wewe inakuwaje sasa? Unaniacha?
Jamaa bwege kweli, umeelewa kweli? Kula maisha mama, tule vitu.